Mentor huwa una step kwa step, unanielewa? Ndio maana tumesema step namba 1 ni kusikiliza. Umeshaanza kuingia, tumeshapita kwenye zile zingine za kwamba za muonekano appearance ya mentor, physical appearance ya mentor inaonyesha nini? Kujipenda mwenyewe, kupenda wengine, kujali, lakini pia kuto associate na visingizio au excuses. Kwa huku mwanzoni kuna kusikiliza. Unapoenda kumsikiliza mtu, yani hii ni kiini namba 1. Kumsikiliza mtu unaanza kujua kabisa kwamba huyu mtu ni wa aina fulani. Huyu mtu hiki kitu fulani anakipenda sana. Huyu mtu hiki kitu fulani. Kwa hiyo unapokuja kwenye hizi steps zingine unakuwa tayari una feedback za yule mtu ni mtu wa aina gani. Sawa? Na madam mentorship sio swala la kwenda kufika na kumwattack mtu na kumbadilisha hapo hapo. No, it's a process. It's a process. Ni yani ni mwendelezo. Unaweza ukakutana naye siku ya kwanza anafanya biashara kama fulani hivi na hivi, mkabadilishana tu contact. Alafu baadaye ukaondoka. Siku nyingine umekutana naye labda hivi na hivi, ukamwomba muda fulani, mkapiga story, mkaongelea biashara yake, baadaye ukaondoka. Unaona? Kwa hiyo ni mentorship ni process. Ndio maana hata hapa tuna siku zaidi ya 5 za kujifunza, si ndio? Tungeweza tukafika tu siku moja tukasema mentorship ni oh, haya, watu wangeondoka wamekalili, na wangeondoka wamekalili bila kuelewa. Wangefika kule akikutana na changamoto moja anasema haya mambo mimi mwenyewe nilijua kabisa kwamba hayawezekani. We wa
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Kwa jina naitwa Leonard Mlengwa, ni memba wa group namba 4. Katika group letu namba 4 tulikuwa tumepewa kazi ya kutoa outcomes za kushare experience between peer to peer. Katika pointi ya kwanza ambayo tuliweza kujadili na wenzangu, kabla sijaanza naomba kila mmoja.
Kwa jina naitwa Esther Mkazeni, grupu namba 4.
Kwa jina naitwa Zainabu Mohamed, group namba 4.
Anita Samson, Doto, group namba 4.
Asante kwa majina yenu makubwa yote. Haya, tunaanza katika pointi ya kwanza. Tumesema kwamba inaleta urafiki. Inaleta urafiki. Hii nilijaribu kuelezea kwa kusema kwamba pia tunapokutana mimi mentor nakutana na mentee. Baada ya kukutana tunakuwa na share zile experience, nampa story kwamba mimi katika maisha yangu au katika mlolongo wa hapa nilipofikia nimepita katika nyanja hii na fulani na fulani. Kwa hiyo kile kitendo nitakachomwambia na yeye pia atafanya, atakuwa wazi kunieleza kwa kile ambacho yeye amepitia katika maisha yake. Kwa hiyo pale tunafanya tukajenga urafiki kati yangu mimi. Mfano naweza nikatoa kwa Mr. Paul. Ni lecturer wetu hapa, tumekutana naye hapa kwa mara ya kwanza wengine, lakini kwa wengine labda walishawahi kumuona, umeona. Lakini kile experience aliyokuwa nayo katika maisha yake tangu mwanzo mpaka sasa hivi ameshare na sisi, umeona. Kwa hiyo pale tumesha create nini? Urafiki kati yake yeye na sisi. Katika tunaingia tena point ya pili, yenyewe inasema inaongeza uzoefu, experience. Kushare experience inaongeza tena nini? Experience. Hapa nachotaka kueleza ni kwamba kuongeza experience ni kusema kwamba mimi mentee, sawa, mimi ndo mentee. Yaani mimi ndo mentee, nakutana na nani? Na mentor. Unaona? Yule mentor ataniambia habari zake, unaona? Ataniambia kwamba bana, mimi mpaka hapa nimetoka sehemu fulani, nimepitia mambo mengine. Lakini mimi pia nitamwambia nani? Mentor. Mimi mentee nitamwambia mentor kwamba sawa, wewe ulifanya hivi katika maisha yako, labda ulikuwa mwizi, unaona. Lakini na mimi pia katika maisha yangu familia yetu ilikuwa hali ya duni sana, unaona. Katika ile hali ya duni nimepambana mpaka nimefika hapa nilipo, unaona. Kwa hiyo pale tunafanyaje? Yeye atachukua uzoefu wangu mimi na mimi nitachukua uzoefu wake yeye. Point ya tatu Inaelezea, inasema kwamba kufahamiana. Katika nyanja ya kufahamiana hii naweza nikasema kwamba mimi na Mr. Paul hapa, kama nilivyosema mara kwanza, tulikuwa hatujuani. Tumekutana hapa katika hii semina. Unaona? Kwa hiyo kitendo kile cha yeye kushare experience na sisi, tunafahamiana, namtambua kama Mr. Paul Magola. Unaona? Alisema kwamba ni mtoto wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo hapo tu unaendelea kufanya kumfahamu kwa undani zaidi. Katika pointi ya mwisho na ni ya nne, inasema kwamba kutoa mtu kwenye mtazamo hasi kwenda kwenye mtazamo chanya.
Kama huyu alivyosema issue, sijui kwamba yeye alikuwa anauza madawa, ana skills, yani unavyomfikia na kumpa ushauri, ye moyoni yani anakuwa anasema mimi nilikuwa na passion ya kufanya kitu fulani, kwa hiyo lazima kwa kupitia huu ushauri wa huyu dada au huyu kaka, ngoja nipambane nifikie malengo yangu.
Tunajifunza kila siku, kuna jambo jipya tunafanya nini? Tunalojifunza. Mimi leo naweza nikawa ni mentor, naenda kumuongoza mentee, si ndio? Lakini kwa yule mentee kuna jambo jipya pia naweza nikajifunza. Mfano, mimi nimesoma, nina kazi, lakini naweza nikawa sina utaalamu fulani wa kutengeneza mawazo, wa kufanya nini, lakini nikamsikiliza yule mentee, nikaona kabisa kwamba kuna kitu hata na mimi naweza kujifunza. Na kwenye kujifunza sio lazima ujifunze kwa mtu tu aliye mkubwa, kwa sababu hata kwa mtu ambaye ni chini kwako kuna jambo lingine najifunza. Kwa hiyo naamini kama mentor na uwezo wa kujifunza kadri siku zinavyozidi kuendelea. Opportunity ya kujifunza ipo kila sehemu, whether nimekaa darasani, lakini katika maisha ya kawaida swala la kujifunza ni swala endelevu.
Moto moto, fire fire, fire moto.
Fire, fire. Moto, moto fire.
Unapokwenda kumsikiliza mtu, maana yake unaenda kupata habari kamili kuhusiana na yule mtu, sawa? Sababu mimi nisipokusikiliza siwezi kukujua. Nisipokusikiliza siwezi kuelewa unasumbuliwa na nini na kwa nini uko hapo, kwa nini unasumbuka vile, kwa nini maisha yako hayaendi vizuri, kwa nini vitu kwako havijakaa vizuri. Kwa hiyo lazima niweze kufanya nini? Kukusikiliza. Lakini nikishakusikiliza napata kila aina ya picha kuhusu wewe. Lakini hapa kwenda kumsikiliza, hizi ni stage zingine ambazo tulisema za mwanzo. Cha kwanza ni muonekano wangu mimi ambao wewe umekufanya uweze kuvutiwa kuongea na mimi, au mimi ambao nimeutengeneza ili kuvutie wewe uweze kuongea na nani? Na mimi. Alafu nimeonyesha uwezo wa kujali. Kwanza nimeonekana najipenda, nimevaa sio vizuri sana, lakini kwenye nimevaa kawaida na muonekano wa kawaida kama wa kwako, au kama sio wa kwako, lakini nimevaa kawaida. Sijavaa kiofisi, sio official, hapana. Huwezi kuvaa kiofisi sana wakati unaenda kuongea na watu ambao sio official. Unatakiwa uvae casual. Sawa? Kwa muonekano wa mimi unakutengenezea wewe mazingira. Yaani nimeonyesha uhuru, facial expression au physical expression inaonyesha tafasiri ya mimi nilivyo, ni mtu wa kawaida. Unaweza ukaniuliza swali, unaweza kufanya hiki na hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo hapo ndo utaanza kupata authority au mamlaka ya kuanza kufanya nini? Kukusikiliza, ya kuconnect na wewe. Alafu baadaye connect na wewe utapata na wewe pia authority au mamlaka ya kuanza kunielezea wewe kuhusu changamoto zako. Hapo tunapozungumzia kuhusu kufoster skill building, kukuza uzoefu au ujuzi, kwenye kukusikiliza mimi nilijua vitu fulani ambavyo wewe unavyovipenda. Sawa? Nilijua vitu fulani, nilikujua wewe ni mtu wa aina fulani, nimejua wewe sana sana uko hapo kwa sababu ya kitu fulani, nilijua mapungufu yako, nilijua uwezo wako. Kwa hapo ninakuwa na uhakika mkubwa sana kuweza kukuza kile ambacho wewe unachokipenda, kwa sababu ndo kazi ya mentor, kuanza kukuza uzoefu au ujuzi wa ule ambao yule kijana yuko nao au yule mentees anakuwepo nao. Alafu share experience, hapa mimi nakuja sasa kuanza hapa nimekusikiliza nikakujua, nikaanza kukuza ule ujuzi. Sasa naweza kaanza kushare experience, kubadilishana uzoefu. Maana yake sasa mimi nikusikiliza wewe, nimejua vya kuhusu wewe. Na mimi sasa naanza kuingiza vile vitu ambavyo unavyovijua mimi kuhusu wewe ambavyo vitaleta impact kwako. Kwa mimi naanza kuingiza ujuzi ambao naojua, uelewa naojua kwako. Kwa maana ya kuanza kuelekeza sasa, bana twende hivi, unaweza ukaenda hivi, ukaenda hivi, unaweza ukaenda hivi, ukaenda hivi. Sawa sawa. Kwa hii ya mwisho ya kulifaa na kunetwork, maana yake ni mimi ni mentor, ambao ndo wewe ni nani? Ni mentor.
Na mentor kwa kawaida ni mtu mwenye uzoefu mkubwa au uelewa mkubwa zaidi ya yule mtu anaye mentor au anayemuongoza. Kwa tafasiri hiyo sasa, mentor kama mentor ana uwezo mkubwa, maanake atakuwa na network. Yeye kazi yake sio kukupa wewe pesa ukaanzishe kitu. Anaweza akakurefer kwa mtu mwingine, aidha kwa sababu labda ya tatizo ulionalo wewe yeye hawezi kulisolve. Kwa anamtuma kwa Juma, atakutuma kwa Esther, atakutuma labda kwa Edina, atakutuma labda kwa Zainabu, atakutuma labda kwa Leonard, atakutuma kwa mtu fulani ambaye anajua kwamba huyo mtu sifa zake ni kwamba tu ana uzoefu au ana ujuzi mkubwa kuliko wewe anayekutuma au kuliko yeye anayekutuma kwa yule mtu. Kwa hiyo yeye anakuunganisha na sehemu za misaada au sehemu supportive networks, kwenye mitandao au kwenye mikutano ambao utakusaidia wewe. Unaweza kuwa wewe una uwezo wa kutengeneza labda vitu fulani vya michezo ya watoto, yule mtu akakupeleka kwenye sehemu za watu ambao wanahusika na watu wa mambo ya watoto. Sasa twende kwenye haraka haraka kwenye hizi outcomes za, tunasema outcomes za kusikiliza. Kwa moja kati ya wajibu wa mwelekezwaji ni kuenda ni kuretain, tunasema kuretain critical faculties, ni kurejesha faculty ni kama kivutio, yani kama kivutio, yani kurejesha nini? Yani kutoa mrejesho, yeye atoe mrejesho, kutoa mrejesho, yani kama vile yeye aonyeshe mazingira ya kwamba anaelewa au yuko tayari. Unajua unapokuwa unaongea na mtu unakuwa unajua huyu hapa yuko tayari, ameunganika na mimi kwenye mazungumzo, ama mimi nazungumza hichi, yeye yuko hivi. Sasa kwa ni wajibu wa mwongozwaji ni kuweza kurejesha nini, muonekano wa kwamba anapokea. Huo na yeye ni wajibu wake. Lakini kingine ni kuwa active participant. Ni lazima awe mshiriki ambaye yuko active, yuko hai, mshiriki hai. Mshiriki hai kwa maana kwamba kama mnaulizana yale maswali au kama una share uzoefu, ni lazima kiasi fulani hata kama ukiuliza swali aweze kukujibu. Kwa sababu pia unaweza ukafika sehemu ukaanza kumuelekeza mtu, wewe anakusikiliza, anakusikiliza, kumbe anawaza mengine. Akili yake iko kwingine. Kwa wewe lazima uwe na tension kwamba nataka nimweke, nimposition, kwa sababu wewe kama mentor anakuposition, eh? Unajua mentor anaweza kuposition wewe jinsi ya kukaa. Mfano mimi kila nikiingia hapa na waposition nyinyi. Moto moto moto, fire fire, moto hivi. I'm positioning you with your mind to listen on me. To have the tension of what next. Na wa position na wapanga kwenye mazingira ya kuweza kusikiliza kile kinachokuja kufuata. Kwa ni lazima umtengeneze awe active participant, awe mshiriki huru, mshiriki hai kwenye mazungumzo au kwenye kumuongoza. Lakini anayetengeneza hivyo ni nani? Ni wewe mentor. Unamtengeneza. Kama mimi nimeonyesha kwamba hapa nimewaandaa, natumia vitu vidogo vidogo tu kuandaa watu. Unaandaa watu ili waweze kusikiliza afu waweze kuelewa. Otherwise unaweza ukaeleza, oh, ukija kumaliza hakuna, ukiuliza swali moja hakuna mtu anayejua. Sawa? Mabadiliko ya tangu tumeanza juzi, jana tumekuwa tunaona. Jana tuliona kitu kikubwa sana ambacho mimi kilinishangaza. Nilitoa exercise ambao watu walivyoifanya hata mimi mwenyewe ilinipa moyo sana. Na hamna kitu kikubwa kwa mentor mwenye uzoefu mkubwa ambaye pia anaipenda kazi yake kama kuona wale watu pia wako active. Kuona active nini? Participant. Kuona watu wale wako na mwitikio hai au washiriki hai, sio hoi. Kwa mimi nimekuwa najifunza, nasikiliza hizi na nini mnavyo present hapa, mimi moyoni ikitokea ukanifungua tu hivi nasema da, I see. Sasa kwa hiyo lazima umtengenezee mazingira awe ni active participant, awe mshiriki hai, kwa maana kwamba unasafiri naye kwenye yale mazungumzo, unasafiri naye kwenye yale maelekezo, unasafiri naye kwenye kila kitu unachomfundisha, unachomuelekeza, unasafiri naye. Sawa sawa. Cha tatu, own responsibility for change or success.
Moto moto, fire fire, fire moto.
Naitwa Anita Doto Samson. Niko kwenye warsha hii ya siku 5 ambayo imeandaliwa na UNDP yenye kuhusu elimu ya uongozaji wa vijana, hasa vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu ambayo tunasema mtaani. Niko hapa kwa sababu ni mmoja ya vijana ambao nimechaguliwa kuja kushiriki na wenzangu kupata hii elimu ama hii uelewa wa kuhusu jinsi ya kuweza kuwaongoza vijana ambao wanaishi katika mazingira yenye changamoto mbalimbali. Lakini kutokana na hiyo elimu ambayo nimeipata, mimi pia imeweza kuwa msaada kwangu kwa sababu ni moja ya elimu ambazo zinasaidia kwanza kujitafakari mwenyewe na kuweza kugundua au kujifanyia tathmini mwenyewe na kuweza kugundua uko wapi na je, kila ambacho unakiishi ni kiko sahihi na kinaweza kuwa msaada katika jamii. Kwa hivyo ni moja ya elimu nzuri ambayo nimeipata na naona itaenda kuwa msaada mzuri kwa watu vijana, hasa wale ambao wanaishi mazingira magumu kwenda kufanya nao kazi.
Kwa majina naitwa Pasco Mtatiro. Ya, ni kijana ambaye nimekuja kushiriki katika kozi au naweza nikasema mafunzo ya mentorship. Ya, naweza nikaanza kutoa introduction fupi au tangulizi mfupi kuhusu mentor. Mentor ni mtu gani? Cha kwanza naweza nikasema mimi pia ni mentor kwa sababu ninapitia mafunzo fulani kwenda kuwa mentor. Mentor ni tunasema ni mwelekezaji au ni mtu ambaye anamuelekeza mtu ambaye anakuwa na ujuzi mdogo na kumfanya awe na ujuzi kama alionao yeye. Mfano sisi tunapewa training hapa kwa ajili ya kuweza kuwachukua wale watu ambapo tunaona kwamba ni target group ni wale watu walioko mitaani, vijana walioko mitaani. Tunajua kwamba kuna vijana wako mitaani wanafanya mambo mbalimbali. Sasa sisi tunapata training hapa au tupo kwenye workshop hii kwa ajili ya kupata mafunzo. Mafunzo hayo yaweze kutusaidia sisi kwenda kuwa mentor wale vijana ambao tunaenda kuwatoa katika mazingira yale magumu waliopo kwenda kwenye mazingira ambayo sisi tunatarajia tuwapeleke, kwa sababu wale vijana sidhani kama wanaweza wakawa wanawaza kuhusu masuala ya familia. Hawezi kuwaza masuala ya kujitegemea. Kwa hiyo anaweza akawa anaishi mtaani, unaweza kukuta ni yatima, yeye anawaza maisha ya kuomba, anawaza maisha ya yani yeye kuishi mtaani vile. Sasa yeye ataishi mtaani mpaka lini? Kwa hiyo tupo kwenye workshop hii kwa ajili ya kuchukua elimu hii na kuweza kuenda kuwasimamia wale vijana, kuwatoa pale, kwenda kuwapeleka nao wakaende kuwaza kuhusu masuala ya familia, kuweza kuhusu kujitegemea wao kama wao, kuweza kuondoka mtaani na kuweza kugundua madhara yale ambayo yanasababishwa na wao kuwa pale. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupata, kwa ajili ya workshop hii, kwa ajili ya kupata ujuzi ili kuweza kuwa mentor wale vijana kuweza kutoka katika hali ile na kwenda kwenye hali ya juu zaidi.
Kwa majina naitwa Robistella Nyamuhanga, ni mmoja kati ya vijana ambao wamehudhuria mafunzo haya kuhusu masuala ya mentorship. Na naweza nikasema faida, kati ya faida ambazo nimezipata, mojawapo ya kwanza kabisa kwamba nimepata kitu kipya, kwamba nimepata ujuzi kwamba mentor ni nani, kwamba mentor ni mtu ambaye ana uwezo au ujuzi wa kitu fulani na ana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine ambaye anakuwa hana ule ujuzi au anao lakini hajui kuutumia vizuri. Hiyo ni moja ya faida kwamba nimejifunza hiyo. Lakini pia nimejifunza kwamba kuwa mentor, mtu yeyote anaweza akawa mentor endapo atapata mafunzo, endapo atakuwa na utayari. Kwa mfano fursa tuliyopata ya kujifunza kwa ajili ya kwenda kusaidia vijana wanaoishi mtaani. Kwa kiasi fulani, yani faida niliyoipata, nimepata kugundua kwamba vijana walioko mtaani sivyo kama ambavyo tunawachukulia hata kabla sijakutana nao, kwamba tulivyokuwa tunawachukulia kwamba ni watu ambao hata huwezi kwenda kusocialize nao, yani hata kuongea nao. Lakini kwa mafunzo ambayo nimeyapata yamenipa confidence, yamenipa courage kwamba naweza nikasimama, nikakaa sehemu, nikaongea na yule kijana wa mtaani kutokana na mafunzo niliyoyapata na akanielewa bila kuwa na uoga kwamba ni kibaka, ni mwizi, anaweza akanipiga au akanifanya nini. Ni hayo tu.
Naitwa Paul Magola, ni professional motivation speaker, lakini pia professional business consultant na professional mentor. Ndo facilitator wa hii program ya Youth Mentorship Training. Kwa hapa nimetengeneza zaidi ya mentor kama 25 Ambao hawa wote tunawafundisha jinsi ya kuwa mentor, jinsi ya kuweza kufundisha, jinsi ya kuduplicate au kuisambaza elimu yao kwenye vichwa vya watu wengine kuhusiana na mambo ya ukuaji wa kibiashara, ukuaji wa kimawazo, lakini pia kuepuka na vitu vya mbalimbali ambavyo vinaweza vikafanya kuchelewesha ndoto zao. Kwa hii ni program ya mentorship. Mentorship unajua kama sio kama training. Mentorship ni program. Kwa hapa itachukua kama siku 5. Ya, inachukua siku 5, ina maana tumekuwepo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tutakuwepo na Ijumaa. Ya, kwa tunajaribu kuwafundisha vijana kuhusu umuhimu wa wao kuwa mentor, lakini mentor ni mtu ambaye ni mwelekezaji. Kama kawaida tunavyojua kwamba mwelekezaji, tafasiri ya mentor inasema kwamba ni mtu mwenye uelewa mkubwa kidogo au mtu mwenye uzoefu au ujuzi mkubwa kidogo ambaye anaweza akamuelekeza mtu mwenye uelewa mdogo kidogo au uzoefu mdogo kidogo, inategemeana kulingana na objective au malengo kutarajiwa au kusudiwa. Ya, na hapa niko nafundisha mentorship kwa ajili ya vijana hawa watakwenda kuwa mentors pale mtaani, kuwafundisha vijana wengine kujiepusha kuingia kwenye makundi mbalimbali, badala yake wale vijana waweze kufocus au kuweka mitizamo yao chanya kwenye mambo au kwenye malengo na makusudio au na kuanza ambayo yanaweza kuwasaidia kuweza kutimiza ndoto zao wao. Hawa vijana ambao tunawapa lecture sio kama labda ni ndo waliotoka mtaani, lakini hawa ni wale ambao wanatoka kwenye institution mbalimbali wenye professionals aina mbalimbali. Kwa kwenye jinsi ya kuwapa lecture, sema tu ni ile ya kwamba kuwavika ile picha ya uongozaji, ya uwezo wa kuongoza au kuelekeza watu wengine, na utaratibu wa kuweza kuanza nao kule chini. Kwanza wanatakiwa waipende ile program ya mentorship. Kwa yani changamoto ilikuwa ni kwamba wao waweze kuipenda program ya mentorship. Lakini wakiipenda program ya mentorship watapenda kuwa mentors. Wanapopenda kuwa mentors, kama sasa hivi unavyoona ni kwamba tumeingia sasa kwenye hatua nyingine ambayo kwamba wao wako tayari kuwa mentors, kuweza kusaidia watu wengine, tayari wana moyo, tayari wana uwezo wa kumjali mtu, tayari wana uwezo wa kumsikiliza mtu, tayari wana uwezo wa kushare experience au kubadilishana na mtu uzoefu wao kwa ajili ya kuweza kusaidia kutengeneza matokeo chanya kwenye akili ama nafsi ya yule mtu ambaye tumemkusudia. Ipo faida kwa wao. Kitu cha kwanza tunawafundisha wao wenyewe kuweza kujielewa wao kama wao, lakini pia wao wenyewe kuweza kuwa na ule moyo wa kusaidia watu wengine. Kitu kingine ambacho niko nawasaidia ni kwamba wao kuwa kama viongozi wa kwenda kuongoza watu wengine. Lakini kingine ambacho tunachowasaidia ni kwamba wao kuweza kujielewa kisaikolojia kwenye upande wa saikolojia, jinsi ya kuweza kuendesha watu wengine na kuweza kubadilisha mawazo ya watu wengine. Lakini faida nyingine ni kwamba tunawatengeneza hawa iwe faida ya nchi, kwa maana ya kwamba hawa wataenda kubadilisha kizazi kingine kinachopata changamoto kule chini. Mentorship maana yake ni uzalishaji wa akili au uelewa. Tuweke tu tafasiri ambayo naielewa mimi kwamba uzalishaji wa akili au uelewa kwa watu wengine. Yaani sisi sasa hivi hatuko tunazalisha akili na uelewa ya upendo kuhusu kusaidia wale watu wengine ambao tunakusudia waende kusaidiwa, ambao ndo target group hasa. Na target group hasa ambayo imekuwa targeted na UNDP ni vijana wa mtaani, vijana wanaoishi mazingira magumu, lakini pia vijana wanaoishi mtaani ambao wamekimbilia mtaani. Kwa kifupi, sio watoto wa mtaani au sio vijana wa mtaani, ni vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu au wanaoishi waliokimbilia kwenda kuishi mtaani kwa changamoto mbalimbali. Kwa hawa mentor watakwenda kuanza kuwaelekeza kuhusu jinsi gani wanaweza katoka kule. Kumbuka hawa vijana wa mtaani ndio tunakopata vibaka, ndio tunakopata majambazi, ndio tunakopata matapeli, ndio tunakopata watoto wenye matatizo mbalimbali, magonjwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuendelea kuwatengeneza hawa, tunatengeneza kiini cha kuendelea kujizaa na kujizaa cha watu ambao wako tayari kusaidia watu wasiojiweza na watu walioko mtaani.
Mimi naitwa Elizabeth Mlai, nafanya kazi na UNDP hapa Mwanza. Kwa siku ya leo tumeamua kufanya mafunzo yanaitwa mentorship, na ni mafunzo ambayo tumeamua kuyafanya kwa ajili ya kuwasaidia vijana ambao wanaishi mtaani. Na lengo kubwa Tumechagua pia vijana pamoja na watu kutoka katika CBOs, watu kutoka serikalini kwa ajili ya vijana, lakini kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ni jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kuwasaidia wale vijana ambao wanaishi mtaani. Najua tunavyosema vijana wanaoishi mtaani ni vijana ambao sio kwa kupenda wameenda mtaani, lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinakuwa zimewafanya wao kwenda kuishi kule mtaani. Kuna wengine labda kutokana na family problems mbalimbali, wengine wazazi wamefariki, wengine vijana wanafikiria kwamba wakienda mtaani wanakuwa kwamba ndio it's a better place for them kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya hii mentorship ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuongea nao, kwamba tunaenda kuwatengezea life skills, no? Kwamba kuna maisha mazuri zaidi ya kuishi mtaani. Kwa maana kwamba cha kwanza wanatakiwa wanajitambua. Wakishajitambua atajua thamani yake. Akishajua thamani yake, then atakuwa katika nafasi ya kuweza kujua yeye kama kijana ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya ili maisha yake yazidi kwenda mbele zaidi ya kwenda tu kuishi mtaani. Kwa sababu wanavyokuwa kule mtaani ndipo hapo tunapata vijana wanaovuta bangi, tunapata wezi, unaona? Kwa hiyo tunakuwa tunazalisha kizazi ambacho sio kizazi kizuri. Ni kizazi ambacho mama labda ni binti wa mtaani, baba ni kijana wa mtaani. Na yule mtoto anayezaliwa pia anakuwa haishi katika mazingira ambayo ni mazingira, tuseme sio mazingira ambayo ni mazingira rafiki.